Mzize Clement. Mzize! Attention please.
La usajili vitu ambavyo vinaendelea kushika hatamu katika mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa na hamu ya kujua mchezaji wake anakwenda wapi, na baadhi ya nyota mbalimbali muhimu kwenye vilabu hivi vikubwa wamekuwa wakihusishwa kwenda upande wa pili, na niko na Mnandi Junior kwenye jalada la usajili hii leo. Mnandi, heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tupe heshima yetu, tupe pongezi yetu wana mapinduzi. Wana mapinduzi wa kweli kwenye soka la Tanzania. Wana mapinduzi wa kweli kwenye soka la Tanzania.
Una maana gani kusema hivyo?
Ya, tunapambana. Tuko wachache lakini tupo kwa ajili ya kukomboa taifa hili kama wazee wetu walivyokomboa taifa letu kutoka kwa wakoloni na kurudi kwenye mikono yetu na kuanzisha mwenge na kuanza kukimbiza kwenye taifa letu kwa kufurahia amani ya taifa letu ambaye mpaka leo hii bado tunayo. Walioikomboa nchini watu wachache sana, sio Watanzania wote. Naamini na sisi ni wana mapinduzi wa kweli kwenye soka la Tanzania.
Okay, Mnandi, swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana tangu hapo jana ni swala la Moussa Balla Conte pamoja na Kante wa Simba. Inaonekana ni kama ninyi mmekuwa mkisema kwamba mmewaingiza chaka wananchi. Mtu ambie kwa upana swala hili limekaaje kaaje?
Kante na Conte ukiangalia majina yanafanana fanana. Utofauti sehemu ndogo sana. Kwa hiyo binafsi wao wamebadilishiwa rangi ya kitanda. Wakapigiwa rangi ya udongo wakaambiwa ule mti kweli. Kumbe rangi ya udongo, kumbe ni mwarobaini. Alafu watu wanaenda kuchukua mti kweli.
Una maana gani kusema sasa hivi?
Mtoto wa mjini anaujua mti babu. Anaujua mti mpaka anakaa kwenye msitu huko.
Unataka kuniambia mmewaingiza mitini?
Washachukua mwarobaini. Watu babu, wao washachukua mwarobaini.
Kiungo bora kabisa.
Sasa tunachukua mti mmoja unaitwa mvule, unaujua wewe?
Mbona mlimhitaji sasa Moussa Balla Conte?
Ni upi? Wewe ushaona wapi kaonekana anahitajika?
Semaji mwenyewe amekiri.
Ndio maana nimekwambia baada ya kupakiwa rangi ya udongo kile kitanda wakajua huu mti kweli. Sawa, rangi inaonekana ya kiini chekundu kabisa, kumbe mwarobaini ule.
Mwarobaini.
Wamepewa mwarobaini. Hiyo ndio dawa yao. So wamezindua kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo sasa hii hatuchezi. Sasa hivi watakuwa wanachapishiwa vifaa vyao vya ujenzi, sementi na vitu vingine vyote ndio watachapisha kwenye t-shirt zao. Ndio maana yule Sheria Ngowi kaamua kujiuzuru. Wengi wameshindwa kujua kwa nini huyu kajiuzuru. Hawajiulizi. Kaona kwamba anaendelea kuingizwa chaka kila siku. Mara tuwekee vigorofa, tuwekee ramani, tuwekee vifuvu vya binadamu. Kaona hii inadhalilisha taasisi yangu. Mimi ni professional brother. Kwa kaamua kujiachia. Hawajajipa thank you. Yupo. Kakataa huo uhuni. Sasa hizi anaambiwa aweke vifaa vya ujenzi, kaona sio kweli. Huko tulikofika tena basi kanyoosha mikono, kabwaga silaha pale kaondoka. Sheria Ngowi hayupo. Sasa hapo ndo kama hivyo unavyoona. Sasa hizi wanatamba, wamemtambulisha wa jamaa, wanaendelea kutamba. Sasa wao wapange gololi, wapange draft, lakini wamepewa gololi baada ya madini.
Wanazidi kutambulisha jana Offen Chikola kutokea pale Tabora United ameshuka kwenye viunga vya kijani na njano, kwa maana ya kwamba Young Africans wanaendelea kuimarisha timu yao kuelekea katika msimu ambao unafuatia. Usajili wa Offen Chikola, na ninyi bado mko kimya kabisa, swala hili ambalo linaonekana kuendelea kuzua hatamu, kwa sababu kila wanapotambulisha mashabiki wa Simba wanaendelea kuwa na unyonge kusema mbona sisi kimya sana.
Sisi hatuzungumzi. Sawa? Sisi hatuzungumzi. Sisi tutazungumza kwa vitendo. Sababu tushafanyiwa dharau na ziaka, na ndio maana nimekwambia hebu tupe pongezi kwanza wana mapinduzi katika soka la Tanzania. Sisi ni wana mapinduzi. Na ndio maana kila siku ukituuzia baada ya usajili tunakwambia sisi no usajili. Sawa? Hapo kutaka kuzungumzia, tunataka kuzungumzie thank you za viongozi ndio tunazitaka sisi.
Mnandi, lakini mmekamilisha usajili wa Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars, mchezaji ambaye alitajwa na Young Africans, baadaye wakamuondoa katika mipango yao. Walidai ya kwamba mchezaji hana nidhamu. Kitu cha kwanza kinachotazamwa kwa mchezaji ni nidhamu yake kwa ujumla. Kwa Sowah hicho kimeonekana kuwa hamna, lakini Simba wameona nafaa kwenye safari yao, wameweza kukamilisha usajili. Usajili huu wewe unalipi la kuzungumzia? Ni sahihi Simba kutaka huduma ya Jonathan Sowah licha ya usajili huo kuweza kukamilika?
Wewe, sisi ni chuo cha matukutu.
Chuo?
Chuo cha watukutu. Hata ukiwa wewe mtukutu, una kijana wako mtukutu, mlete Simba Sports. Atanyooshwa na atatoka pale akiwa sawa. Na ikishindikana kunyooshwa kama walivyofanywa kina Bernard Morrison, bado ana mechi 6 kwenye ligi, anaachwa, anaomba kurudi mbali, nenda rudi nyumbani kwa familia yako, sio Simba Sports. Sawa? Mwisho wa siku yule karudi tena kule kule alikuwa afungisha Ramadhani siku 3.
Sowah atawafaa kweli?
Nani?
Jonathan Sowah.
Bwana, kuna watu walikuwa wanaitwa kina Shwalezi huko wanang'ata watu huko na meno. Na walikuwa wanacheza vilabu vikubwa. Wanasajiliwa. Leo unazungumzia Sowah. Hivi kumzungumzia mtukutu ambaye kashai kupita kwenye ligi yetu ya Tanzania, mchezaji gani? Ambaye kashindikana ni mchezaji gani? Na mpaka leo bado yupo kwenye ligi ya Tanzania, mchezaji gani? Umjui?
Tutajie.
Bernard Morrison alivua boxer kule Kigoma kule. Watu wanamfunika mbele, acha. Mchezaji gani kisha kufanya utukutu huo? Acha.
Na hapo hajafunga yeye, kafunga Tadeo Lwanga. Angefunga yeye ingekuwaje? Yule ndo mtukutu alopitiliza. Wakati yuko Simba na kukumbusha mechi ya babu ya kufanya umafia kwa GSM, kukataa kwamba kocha yake asiojie kwenye mabango kamuondoa hapo, wakaondoka. Lakini kwenye dabi akazuiliwa. Mechi ile tulitoka suluhu ya bila kufungana. Bernard Morrison wakati anataka kutolewa, mpira ulitoka ulikuwa wa kona, kashauweka pale kwenye kibendera apige. Kocha anamuita akamwambia subiri nipige kona kwanza. Alafu ndo litoka. Au kuona yule mtukutu nakarudia tena akiwa kule Kingodi kule.
Umeona?
Sawa, anataka kutolewa na kwamba mimi sitoki. Mimi ndo napambana humu. Sawa, mabadiliko mimi kwangu no na kutoka. Baadaye kaja kuhojiwa akasema unanitoaje mimi ambaye naipambania timu? Katoka mtu mwingine. Huyo ndo Bernard Morrison mtukutu. Kacheza Simba na kaisaidia Simba kwenda hatua inayofuata. Tunawapiga Red Arrows hapa Benjamin Mkapa, uwanja umejaa maji. Chuma tatu. Mbuni wewe unafanya masiala nini wewe? Wao hao matukutu kusi kwetu ndo tunawataka. Kwani wao si ndo katangaza kwamba engineer babake? Au kusema wakati anacheza mechi na JKT kusema kwamba engineer kama babake. Sasa leo kwa nini aje Simba? Sawa? Simba Sports, sawa, ni sehemu ya kufundisha watukutu. Sio wachezaji tu, mpaka viongozi watukutu wanafundishwa. Manara yuko wapi?
Young Africans.
Kaenda kule kaongea mengi kasema yeye Simba alikuwa analipwa 700,000. Sasa hizi analipwa hata milioni 2 pale.
Inawezekana.
Hata 500 alipwi. Sasa hizi kabaki wale wale hatuchezi. Naye anavaa t-shirt hatuchezi. Analipwa na kitengo gani pale nyuma mwiko? Pale anahitajia wewe ana kazi gani? Anaosha vyombo pale. Maana kaenda pale kama mhamasishaji kuchukua nafasi ya Anthony Lugaz. Ah, sasa hizi anahamasisha nini?
Yanga wanavyozidi kushusha majembe na msimu uliopita wametoa vikombe vyote ambavyo waliweza kushiriki. Ili linawapa pressure kiasi gani ninyi kama mashabiki na wanachama wa Simba Sports ikiwa klabu yenu iko kimya?
Majembe gani wanashusha?
Unaona kina Musa Barakunte.
Babu, usizalilishe majembe, ukaita jembe umeliheshimisha. Vile vijembe vya kulimia mpunga. Wewe unakijua kijembe cha kulimia mpunga?
Wanabeza usajili wa wananchi sasa.
Unakijua kijembe cha kulimia mpunga?
Tunakifahamu kidogo dogo.
Unakijua kikoje? Usiseme kidogo dogo, kikoje? Kina raundi ile ya mti unaingia. Kile kina kidude kama kisumari hivi. Sawa? Kinagongewa pale, yani ukigonga kwenye jiwe kinachomoka. Ndio vijembe wanavyochukua. Soma jembe, hebu kwanza toa hiyo kauli.
Unaubeza usajili wa wananchi.
Hajawahi kuwa na usajili bora.
Wanaboresha timu, hawajengi timu.
Wanaboresha nini? Kwani msimu uliopita waliboresha nini? Majengo? Walipaka rangi ile gofu lao la kuwekea chakula. Walifika hatua gani?
Ni maboresho hayo yamewalipa
Yamewalipa kwa kuchukua vikombe vya kushindikiza mpaka wakusanye mipilipili, mashamba ya nyanya wakakusanya.
vyote ambavyo.
Ndio unasema makombe yale, makombe yana faida gani sasa?
Baada ya kupita na captain wa Simba Mohamed Hussein, hivi sasa wanahusishwa na Elie Mpanzu na wamefunga safari kwenda kwenye klabu yake ya zamani ya kusema kwamba wanaulizia ni jinsi gani wanaweza wakapata saini ya mchezaji huyo.
Hivi washae kucheza ule mchezo wa mkanda? Ule mchezo wa mkanda washae kucheza? Ule basi nasibu. Una tundu karibia tatu. Ushae kucheza ule mchezo?
Hapana.
Hujawahi kucheza? Basi jitahidi nenda kajaribu kwenda kucheza ule mchezo. Hata wewe nenda kakunje mkanda wako ule nyumbani, kajaribu kucheza. Wewe mwenyewe tu ule ukunje inawezekana ukakosa. Ule mchezo ule. Una tundu hizo tatu.
Tatu.
Nenda kakunje mkanda kacheze nyumbani. Ndio mchezo ambao unachezwa nyuma mwiko. Yule dalali wao ambaye yuko Simba. Yule dalali wao gwiji la madalali limekuja kuwatengeneza mpaka wajumbe wa bodi wote madalali. Sawa? Sasa hizi anatembelea mtumbwi ambaye hauna kafu. Wala ule mti hamna, wala hauna injini. Si umeelewa? Kaambiwa mtumbwi upeleke feri. Sawa, mwisho wa siku ule mtumbwi kaupeleka Jangwani. Sasa hizi yuko Jangwani na mtumbwi wake kaganda. Sawa, yuko kwenye bwawa pale baada ya mtumbwi kwa baharini. Unajua kinatokea nini? Simba sasa hivi, wala mimi usajili kwa sitaki kuzungumzia. Lakini leo umenitekenya nyaya nimeamua kuzungumza. Sawa? Ndio maana nakwambia tuambie sisi kwanza wakombozi wa mpira wa Tanzania. Na sisi ndio wakombozi wa klabu yetu ya Simba. Msimu ujao mshindwa kumuona hapa Haaland anakuja Simba msishangae. Sawa? Lionel Messi mkimuona anakuja Simba msishangae. Sababu ni sisi. Sawa? Sababu ni sisi hapa.
Sababu
Ni sisi hapa wakombozi. Na maana nilisema wakombozi wa mpira huu kwenye nchini sisi. Si umeelewa kwa makini? Sisi ndio wakombozi wa mpira huu. Leo hii ndio nakwambia, nakupa hiyo kodi nakwambia. Ile gwiji la madalali. Gwiji la madalali. Sawa? Sasa hizi ni dalali wa yeye.
Gwiji
Muda wote tunaenda tukamuuza hata Ureno huko.
nani huyo?
Sitaki kumtaja jina. Gwiji wa madalali muda wote tunamuuza yeye. Si anauza wachezaji? Sawa? Tunamuuza yeye muda wote.
Namuuza yeye kwenye viunga vya Msimbazi.
Sio Msimbazi, kwenye viunga vya Msimbazi tunauza. Hata wewe ukimtaka lete hela.
Nani huyo?
Wewe usitaki tumtaje jina, mwenyewe anajijua dalali wa Simba Sports. Kaja kuambukiza na wenzake. Tunamuuza muda wote.
Tunataka tumjue sasa, tujue tunanunua nani.
Murtaza Mangungu.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti Murtaza Mangungu. Si dalali, si ndio kiongozi bora tunamuuza?
Kiongozi bora kabisa huyo.
Kwani mchezaji akiwa bora si anauzwa?
Mmemchagua wenyewe.
Nisikilize blaza, mchezaji akiwa bora si anauzwa? Mangungu tuna ofa karibia 10 Ulaya. Tunauza.
Mnamuuza Mangungu.
Watu wanataka madalali blaza. Wazungu wanapenda sana madalali kufanya biashara zao. Kwa hiyo dalali namba moja yuko Simba Sports.
Mwenyekiti kama dalali.
Tumepata ofa karibia 10 kutoka nje ya nchi.
Mwenyekiti mlompigia kula kawa dalali.
Sasa kumbe kwani mwenyekiti, kwani dalali anakuwa mtu aina gani? Kwani dalali apigwi kula? Dalali ni kitengo blaza. Watu wanaishi mjini hapa, wenye mali hawana hela kama madalali.
Simba inasajili sasa, bado tu mnaendelea kuwa kinyume na Murtaza Mangungu mwenyekiti wenu.
Kwani Mangungu anasajili? Mangungu anasajili pale? Simba kuna ndege inaitwa Rocket ile ambayo inatumia remote. Ndio usajili Simba saizi. Sawa, mtu katulia nyumbani kwake ana seti. Niende Morocco, niende Tunisia, mchezaji huyo chui anaingia. So anachezesha vidraft. Sawa, vile vikatuni umeviweka pale, mchezaji achague. Kumbe kachagua Garasa. Chagua gololi. Hapa kakuwekea jiwe la nini la dhahabu, kaenda kwenye gololi kwa sababu inang'aa kama dhahabu, kajua ndio dhahabu.
Ndani mna imani na usajili ambao unafanywa ndani ya Simba?
Nimekwambiaje? Simba kinachosajili ni rocket. Wewe umenielewa? Rocket ni ndege ambayo inaendeshwa kwa remote. Sawa, inaenda nchi yoyote kwa remote.
Sio kamati.
Haina rubani. Wewe umenielewa kwa makini? Simba hawana kamati ya usajili. Simba kuna rocket. Si umeelewa kwa makini? Lile gwiji la madalali tuna ofa karibia 10 kutoka nchi mbalimbali. Wanataka kwenda wadalalie biashara zao. Muda wowote hela ikiingia sasa tunauza Mangungu.
Unamuuza Murtaza.
Simba sikio, si dalali bora? Dalali bora anauzwa. Watu tunatengeneza pesa muda mfupi kutoka sasa. Murtaza Mangungu ni dalali. Yupo Tanzania na gwiji la madalali. Ofa zishakuja kutoka nchi mbalimbali. Hivi tuna ofa Uingereza, tuna ofa Marekani, tuna ofa India, tuna ofa Ujerumani, Australia, sawa, Dubai. Ofa zishakuja mezani pale Simba Sports. Wanamhitaji dalali bora akawadalalie huko. Kwa muda wote usishangae kumuona Mangungu tunauza sisi. Tunachukua hela, maisha yanaendelea.
Dalali amekubali.
Sasa kuna mtu anakataa hela? Watu wanakuhitaji huko, ukaendelee kudalalia mambo yao. Yaani mapema sana sisi Murtaza Mangungu tunauza.
Nandi, peleka neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka hapa nchini na wale ambao wanakukubali na kuhakikisha kwamba kila siku waone Mnandi ukiuzungumzia mpira wa miguu.
Mimi niwaambie tu wana Simba na wapenda soka wote mchini, maana hata hapa nilipo hapa nimeshawasikia wale nyoka wa kijani ambao saizi wanatengeneza jezi zao za kuvaa mifuko ya simenti. Wamejipanga hapo kuvaa mifuko ya simenti msimu ujao. Sababu kampuni sasa hivi ya ujenzi imeshaanza rasmi. Sasa hivi ukinywa kahawa, ukinunua ugali wako nyumbani unakula, manake wewe umekula tofali sawa la Mangungu. Sawa, au tofali la ujenzi. Sababu Engineer Hersi ile ni CV ya mtu, kazi yake kubwa ni kusimamia majengo. Sawa. Kwa hiyo sasa hizi sasa kashaanza kurudi sasa kwenye sekta yake. Kwa hiyo chochote utakachokifanya nyuma mwiko, manake umechangia majengo ya Engineer Hersi na watu wake. Sio timu ya mpira tena, ishageuka kuwa kampuni ya ujenzi pale Bwawani. Sasa hizi utashangaa pale zinajengwa frame pale Kaunda pale. Kwa rais wa Zambia. Sawa, ile eneo lile leo utashangaa msimu ujao ukakuta frame. Baada ya kutaka wajengee uwanja utakuta frame pale. Frame zile utakuta vifaa vyote, pembejeo pale za kilimo utazikuta pale. Sawa? Nguo za kufanyia kazi viwandani utazikuta. Si ndio kazi zake? Kwa hivyo vitu utavikuta pale Kaunda. Sio uwanja wa mpira. Huwezi kuja na slogan eti ya tofali. Tofali inahusiana nini na kadi ya wanachama? Kwa hiyo wanakuja na mfumo watu sasa wachangie magodauni na viwanda kwenye kampuni. Kwa sio timu ya mpira tena. Sasa baadaye mwakani waanze tena kuchapisha t-shirt. T-shirt zenu wenyewe za kuvaa mifuko ya simenti. Hizo ndio t-shirt zenu, mjiandae. Sawa? Kuvaa makopo ya rangi, mjiandae lakini. Ndio maana sheria ngoi ikajiuzuru. Watu hawajui kwa nini kajiuzuru. Kashaona anakuelekea vitu walivyoambiwa andae msimu ujao kashavikataa. Mnanizalilisha CV yangu. Kwa hiyo wana Simba, mnaotuamini sisi, mnaotukubali sisi, tulieni. Sawa? Endeleeni kunywa mtoli. Kazi ya lile gwiji la madalali inaendelea chini kwa chini.
Nandi, shukrani sana.
Ah, blaza.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.